Na si mara ya kwanza walinitafuta na hata sikuwa huku. Hiyo time nilikuwa Vienna na majamaa wananiambia, "Buda, si ukiingia hivi hata tutakuja airport tukuchukue." Juu anajua ni nini alikuwa ashajipanga ni nini wanataka kufanya. So akinitafuta na ni feel hii venye amekam na idea yenye tunaongea hapa ina make sense, why not? Siwezi sema ati siwezi piga collab naye, but siwezi enda kutafuta msanii ba.
Haiwezi.
Ai.
Kazi zake zenye amezifanya unazikubali au unaziona zikoje?
Napenda Miadarati, napenda hiyo ya Miadarati. Hizi zingine bado ndo nataka kucatch up, sijazisikia sana, but ya Miadarati napenda sana juu one ni ngoma ilitoka kitambo, so nafurahi sana ilifika time yenye sasa wasee wameanza kumwangalia kama msanii. Kitu nachukia ni wasee wengine wanamwangalia kama comedian na ni msanii, ni msanii mserious, na anapenda art yake, anaifanya na roho yake yote. Hiyo ndio kitu watu wajui, ni kuwa hata nikiangalia tu, hata akiongea unaweza tell anafanya hiyo kitu na roho yake yote, anaipatia kitu yote yenye anajua, but watu wengine wanaichukua kaa joke. So hiyo mi hukasirika nikiona mtu mwingine mwenye hata hawezi andika mistari tatu, mtu tu kwa Twitter tu hawezi andika mistari tatu, ati anachekelea msanii fulani mwenye amedu ngoma na akashoot video. Maana andika mistari zako. Kama unajiona wewe unaweza criticize, andika mistari pia uingie, tupatane kwa uwanja.
Hatari, hatari, hatari. No chills for artists ambao wanaona wengine ni watu wa kawaida. Anyway bro, wewe ni mfuasi wa Malcolm X. Kwa nini?
Mi ni mfuasi mkubwa jo wa Malcolm X sana juu Malcolm X kwanza ni mtu wa kwanza mweusi mwenye aliyaisimama akasema hawa watu wanatutumia. Unaona, na mi ukiangalia story yangu tangu nianze jo, mi wase udhanigi either niko na attitude ama si likeigi watu, but mi kuna kaa siku like sijuagi kuhide. Unaona hizi za usanii ati mtu anaweza sema tupatane tu tusalimiane, hizi za VIP, mi sifanyagi hiyo mchezo. Mi kama sikupendi jo sikupendi na nakwambia na inaisha hivyo. So tupatane, ni aje, uko poa poa, tuende masafari zetu. Unaona, so alafu one, Malcolm X ni leader fulani mwenye venye naonaga siku hizi leadership ni ile design mtu ako na pesa alafu anakuja analipalipa vijana fulani wavuruge, but yeye alikuwa anaenda kwa street. Unaona kama hapa street zetu tuko na machokora, anaenda alitengeneza nyumba kama hii, anaenda anachukua machokora, wanaoshwa, wanapewa chakula, wanatibiwa, alafu wanafanyiwa wanakuwa masoja, yani wanafundishwa kama mtu mweusi hii ndio kitu inafaa ujue, kama mtu mweusi hii ndio kitu inafaa ujue, lazima ukuwe na akili fulani, lazima ukuwe na mawaidha fulani, lazima ufanye kazi hivi, lazima ukuwe mtu si wa vita vita. Unaona, sionagi malida wakifanya hizo siku hizi, wanakujaga kwanza wakipata mko ghetto, mnalipwa lipo, mnabaiwa baiwa mapombe, mnapigana. Unaona, hakuna leader yote hata huko US saa hii kwa hii generation yetu yenye nimeona ameenda kwa street amechukua watu seme wanatumia madawa wakapelekwa rehab, wakaoshwa, wakarudi, wakakuwa mtu mwenye anaweza kuwa na bibi na watoto. Hakuna. Na mimi sasa hiyo ndo kitu nikiai kuwa kwa hizo level za kina Malcolm X, hiyo ndo kitu nafaa tunafanya. Unaona, unaenda pale unapata ati machokora wanatembea wote, unawabeba wote, unawambia buda, sasa hapa itakuwa home, hapa ndo nataka mkae hivi, ndo tutakuwa tunafanya vitu, mwende shule, mjue historia zetu. So kwa watu wote akina Martin Luther, akina Mandela, hakuna mimi mtu alikuwa anafika level ya Malcolm X. Na pia kusimama na kuambia watu, mtu anaweza simama ambie mzungu, man, mimi sikutambui. Na mimi unisaidii, si tulikuja hii country kama maslave na hatutatoka hivyo. Hakuna msa alikuwa na enough balls hiyo time. Hata saa hii huko unaonaga hakunaga msa ako na enough balls anaweza enda kwa TV aseme mazee, Unye ama nana, ama Raila ama nani, man, mnachoma. Vijana wamesota, vijana wanapigwa marisasi huku. Kuna maboi wangu kuna kuru mazao wanaekogwa kwa matatu na city council, wanaenda kupigwa marisasi huko huko Molo bana. Hizo ni vitu hata watu wajui. Unaona, kuna mwanasiasa nimesikia anasema na ni kanjo na mapolisi wanaweza shikaje vijana. Vijana wadogo wako na miaka 10 bana. 10, 14 wanapelekwa huku Ngong, watu wanapigwa marisasi.
Wasanii wanaimbaimba tu, lakini ikifika sasa waseme buda, hasa wana mada watu. Sasa wana mada vijana, juu kijana sijui anashikwa anavuta bangi alafu anafungwa hata miaka kama 10 juu ya roll moja ya bangi. Na sasa wanaiba mamilioni kila siku. Man, sasa hiyo ndo maana mimi hupenda Malcolm X yani. Alinipatia hiyo radicalness.
Inaonekana unakereka sana na government ya Kenya au na vitu vinavyohappen hapa nchini.
Hata si government pekee, ni mimi nakerekwa na mwananchi wa kawaida. Juu government tumekuwa tukipiga kelele hizi miaka, hakuna kitu watafanya na hawatu owe anything anyway. Juu kama wewe ulimvotia then anaku owe, but unapata mwananchi wa kawaida atapita chokora hapa sema huyu ni chokora. Huyo ndo mtu inafaa angalia huyu jamaa, buda, mbona unatembea kwa streets hivi? Mbona unavuta glue? Huyo ndo jamaa anapitaga ule jamaa kila siku. MP apitagi kwa hizi streets, ajuagi huyu boy ana wazazi. MP aishi si jirani yako. So mimi nakerekwa na ama mwananchi wa kawaida mwenye upita kila siku anajuaga pale kwa jirani, huyu jamaa upiga bibi yake na amenyamaza tu. Mbona usiendapo mbe buda, mbona unapiga wife kila siku? Kama mpendani si umwambie aende. Ama ukiipiga wife tena tutakupiga kwa hii ploti. Hakuna. Wewe unangoja watu serikali kuje isaidie huu madhi anapigwa hapa kila siku. So ni mtu wa kawaida ndiye anaangusha hii country. Si gava wa kuende, gava hakuna kitu atatusaidia nayo. Na tushajua, but mwananchi wa kawaida ndio anaangusha hii country.
Hatari. Maoni yako vipi kuhusu bangi?
Inafaa ikuwe legal.
Inafaa ikuwe legal.
Hiyo ni kitu yani ni natural. Hiyo ni natural plant, unaona? Juu hakuna sigara imeua watu wengi kuliko bangi.
Bro, lakini mbona inasemekana kwamba mtu anavuta bangi anakuwa criminal, anaenda anaiba, anapigana yani na vitu kama hivyo, mbona?
Umewahi vuta bangi?
Mimi sijawahi.
Nani hujai vuta bangi?
Sijawahi.
Nataka uende uvute bangi leo kutoka hapa. Alafu niambie kama utakuwa criminal na upigane. Alafu turudi tena uniulize hii swali. Ndaweza kuashia moja hapa saa hii ukitaka. Ama unataka kuvuta saa hii, sijui iko wapi. Niko na moja hapa.
Hatari, hatari aisee mtazamaji wetu.
Uvute hii, alafu tuone kama utapiga ama jamaa.
Hatari bro, hatari bro. Yaani bwana tumechill sehemu moja hivi hapa Westlands, sehemu moja hatari sana inaitwa County to County Choma Grill and Restaurant. Is hatari sana. Huyu hapa ni OCTOPIZZO, ametufurahisha sana yani jamani. Hebu weka comment yako hapo chini bwana, tuambie unahisi OCTOPIZZO kama kweli anachoma ni ukweli au anatuzingua tu. Bro, tunasonga mbele. Kuna sehemu fulani hapo tumemsikia jamaa fulani ameimba anasema kwamba sina beef na Ohanga. Ohanga bora usifanye track na mimi. Haya ni maneno ya KHALIGRAPH Jones. Kuna uwezekano labda anakuombaga sana kwa sababu pia tulikuwa na interview naye last week akasema kwamba anakupigianga simu, amekupigia simu mara nyingi, amfanye nyimbo alafu na wewe unakataa. Inakuwaje? Hiyo interview tuko nayo hapa, tunaweza kukuonyesha hata.
Wasanii wameanza kudanganya hivi. Mimi hajai nipigia simu. Siko baya jo. The last time tulikutana tulikuwa, I think nilikuwa na launch wa Keridho kwa Trace. Tukapiga mastori, tukaongea. Si upiga mastori, unaona? So si alafu most of the time si upatana tu time ya kazi. Hajai nipigia simu. Akasema, budo uko area gani? Nilikuwa nataka tuchapiane ama kuna mabeats kadhaa nataka usikize. Hivyo ndo mi nikitaka collab na msee nampigia simu. Hata kama sina namba yake nitatafuta namba nimpigie simu nimwambie nilikuwa nataka kuna kitu fulani nilikuwa nawakia, nataka sijui time yako iko aje, kama uko busy tupatane, but kama uko busy nikutumie hizi beats usikizage alafu niambie ni gani unapenda. Hiyo haijaifanyika.
Hajawahi kukupigia simu.
Hai nipigia simu na ako na namba yangu. Si ati hana namba yangu, ako nayo. Ako na namba yangu na ako na namba ya manager wangu pia. Inamaanisha kama sipatikani Juman, mimi sipatikanagi, sikuagi hizi area. Kama sipatikani apigie manager.
Hatari. Lakini pia tulimuuliza aseme kitu kuhusu, akasema kwamba tungemuuliza swali kama hiyo miaka 5 iliyopita angesema OCTOPIZZO ni wezi, mimi ni baba, lakini sasa hivi kwamba amefika miaka 30 akasema kwamba hapo hawezi kusema chochote kukuhusu, kwamba ila kila mtu anajua kwamba yeye ndo president, yeye ndo the king of hip hop music in Africa. Unasema nini kuhusu hilo?
Asi ajibambe maze. Yeye ajibambe tu.
Nikikupea tuzo.
Anajibamba, so unajua na anafanya kitu yake na anapenda job yake. Nimemjua Si venye watu wanamjua saa hii. Mimi nimemjua kabla kuwa na song kwa redio. Tumekuwa na battle rap pamoja. Unajua hizi ni vitu watu wajuagi. So ni mtu najua na najua anapenda art yake na ako na fan base yake yenye anafurahisha na anajibamba. So ajibambe. Mimi area zangu pia najibamba na vitu zangu ni tofauti jo. Vitu nafanya ni tofauti, venye na move ni tofauti, venye na rap ni tofauti. So kila msee acheze tu, acheze part yake. Unajua hii kitu ni kubwa. Hii industry ni kubwa. Hii story naonaga kila time watu wana compare, sijui watu wana compare nini man. Unaona, yeye afanye stuff yake, siku yenye itafika mimi ni feel like saa hii huyu msee amenicall. Juu sasa kwanza hii ndio sasa imenijamisha. Anasemaje amenipigia hajaipiga simu. No, ukipiga simu useme mazee tupatane, tuongee, tuone nini. Tunangoja. Kuna watu nimepatana nao nikamwambia hii collab haifanyiki. Na nakupatia reason zangu ama hii collab inafanyika. Na kwa nini inafanyika? Juu naona hapa ina make sense. Unaona, mimi sikimbiagi tu ati ni kufurahisha watu. Mimi siko kwa biashara ya kufurahisha marapa. Juu sasa tukifanya collab na tuseme mtu kama Kali ama Kaka, watu wataangalia usanii, watu wanaangalia ma lines, nani alikuwa na lines noma. Watu watafurahi, si hata mafans, ni marapa wenzetu. Unaona, so kwani mimi niko hapa kufurahisha marapa bana? Mimi na rap ni ninunue nyumba, watoto wangu waende shule, si kufurahisha rapa mwingine.
Kitu gani unaweza kumwambia sasa hivi kama anakusikiza?
First naweza mwambia Ohanga si rapa bana, Ohanga ni CEO. Rapa ni OCTOPIZZO. Mr. Ohanga si rapper. So ameitisha the wrong person collabo. Akitaka collabo aongee na OCTOPIZZO. Mr. Ohanga ni CEO, kumfikia ni ngumu. Ajue hivyo bana. Rada chafu.
Dada chafu.
Rada chafu sana.
Cheza chini wewe. Anyway, tunasonga mbele ya ise. Du, yani hatari. Bro, nikikupea tuzo ya msanii bora wa hip hop hapa Afrika, utampea nani?
Sahi ndapea nani? Kuna jamaa mwingine watu wengi hawamjui, anaitwa Juma. Anaitwa Juma, anatoka sehemu za Githurai. Alikuwa kwa album ya fulani nilifanya na wakimbizi inaitwa Refugenius. So ukitafuta Refugenius, enda utafute msanii anaitwa Juma. Yeah, ana deserve hiyo award. Hakuna si feel hapa Kenya kuna mtu ama hata East Africa anafika level zake sahi.
Hatari, hatari, hatari. Tunasonga mbele. Ikitokea kwamba leo sasa hivi unatakiwa ufanye nyimbo na Alikiba au Diamond, utafanya na nani?
Wote mazee, inabidi inakaa mtu ataleta biashara. Tunakaa chini na contract inakaaje, ni nini tunatengeneza, ijalishi wote, bora mtu amekuja na plan. Kama una plan, hata ukue Jay-Z, kitu watu wajuage, hata kama una plan, hata ukuja hapa na wewe ni Jay-Z, useme mimi ni Jay-Z, nitakupiga nawe plan ni gani? Ni nini mimi napata kutoka kwa hii collab na ni nini wewe unapata? Juu unaona tunaweza piga collab leo, after 3 days watu wamesahau. Makolabo ngapi zimepigwa hapa mmeona?
Nyingi sana.
Gani unakumbuka?
Kumbuka, sikumbuki za Kenya.
Unaona?
Hatari, hatari.
Hiyo ndo shida. Hizo shida hizi collab.
Mwanamke wa aina gani huwezi kudate naye?
Mi sinaga type jo. Mi bora napenda mwanamke mwenye anafanya anani call out kwa shit yangu. So sitakage wale wanyonge, wale wa baby sijui ni ai bana, sina hiyo time. Nataka msana niambia we hii ni ufala, mimi kama bibi yako, ifai uko unafanya hii ufala.
Gani
Na napenda mwanamke strong. But hao wenye ati baby sijui twende out nini, ai hapana tambua.
katika kufanya mapenzi unatumianga condom?
Mimi sifanyi mapenzi.
Ulipataje mtoto?
Mazee siku hizi kuna malaboratory nini nini. Laboratory pale bana, unacheza kama wewe. Mimi sifanyi mapenzi. Mapenzi naona mimi ni mpenzi mtazamaji tu.
List ya marappers watano ambao unakubali sana Tanzania.
Professor J. Number 1. Kwanza Zali za Mentali ni classic. Kuna huu msee Juma Nature. Juma Nature. Wana waseme grow nikisikia kuna Saigon alikuwa anafanya East Africa kitambo ile oi oi oi. Kuna Saigon number 3. Kuna msee fulani hapa. Nimesahau jina, Roma Mkatoliki.
Roma si ni mabeshe sana, si chapiana Roma. Alafu number 4 naweza sema Nay wa Mitego. But I think kuna wasee wengi bado nataka Mr. napenda Mr Blue, asa wa kitambo kaa wote walikuwa wanoma. Naambiaga wasee hata saa hii ikikuja tu ni pure rap, ati pure rap ya Africa yenye tunataka kupresent, inafaga tuanze na Tanzania. Hiyo yani hata si debate ile tu. Sasa mistari yenye imepigwa na Kiswahili Kiafrika, si hizi kizungu nyingi na hizi vitu tunafanya zenye tunataka kukua kama Waamerika, inaanza Tanzania ikikuja huku.
Noma.
So na najua hip hop ni bigi sana Tanzania, na dream yangu ni one day kwenda huko kujaza study.
Hatari hatari aisee. Bro, mimi sasa nataka tufanye kitu kimoja hatari sana hapa. Mimi na maneno nataka nikutijie kwenye Kizungu, unipeleke kwenye Kiswahili na mengine kwenye Kiswahili unipeleke kwenye Kiingereza. Sio unanielewa?
Sasa tujaribu. Mimi si mzungu lakini tutajaribu tu.
Haya, tunaanza. Auntie
Auntie. Auntie.
kwenye Kizungu anaitwa aunt, kwenye Kiswahili auntie.
Auntie. Unajua mimi naongea Sheng, hiyo ndo Kiswahili yetu, ndo auntie.
Kiatu,
Shoes ama
dawa ya mende,
dawa ya mende na kizungu inaitwaje? Hiyo sijui je.
dawa ya mbu.
Sijui. Hata nafurahi sana sijui, sijaifikiria hivyo. Inanibamba ati sijui hiyo stuff na kizungu. Ndio maana sitakagi kujua hii kizungu mimi nasoma tu ya communication na wazungu, lakini hii ni brainwash, sipendi kizungu mimi.
Kitu gani upendi kuombaomba?
Kenya sipendi kuombaomba kolabo.
Upendi kuomba kolabo?
Sipendi kuombaomba kolabo bana. Fanyeni kazi.
Hatari bro, mimi na majina ya wasanii watano hapa. Nataka nikikutajia jina la msanii unasema kitu kumuhusu. Unanielewa eh?
Okay.
Diamond Platnumz,
Napenda juu ya Diamond. Anachachisha jo, ana watoto hii Afrika mzima. Jo, ako na mtoto Uganda, Tanzania, Kenya. Pia sisi nafaa tuanze kurevenge sasa, anacheza chana, anachacha sana. So Diamond cheza chini, cheza chini.
Harmonize,
Harmonize. Nikiona Harmonize na tu hii nywele ya ni kama imepigwa dye, alaka Alpha Blondy nini nini.
Willy Paul,
Willy Paul mazee, kanisa zingine hazijulikani. Hiyo ni Willy Paul.
Sarkodie,
Sarkodie sijui much about him. Najua tu hiyo rap na lugha yake na napenda sana hiyo. Sijai understand Kenya anasema, but napenda sana mtu ana embrace culture. Hiyo hata kama ni nini anasema, napenda mtu ana embrace culture sana sana. So for Sarkodie, the fact that anaimbaga na mother tongue, na respect.
Nyashinski,
Nyasha tujaipatana. Unaona, nasikia juu meneja wangu aliniambia wamaipatana. Nilikuwa fan tangu Kleptomaniacs, nilikuwa fan wa Nyash mpaka saa hii as a singer, na naweza penda one day tukutane tu tuchapiane, na si kwa usanii, tuchapiane tu ma story.
Bahati Kenya.
Bahati tumepatana mara mob. I think ye ni msee hupenda kuuliza mawaidha, so as kupata siku hizi vijana mwenye mtu anaweza kukola ti Octo, situpatane nikubuyie chai, nilikuwa nataka unipatie mawaidha fulani. Ni rare sana juu kila mtu anajifanya kujua, unaona. So Bahati tumekutana, tumefanya job mara kadhaa, so ni msee at least anajua Kenya anafanya.
Bahati juzi tunaona ana record label ya kwake EMB Records, lakini pia tumeona kwamba amewasaini wasanii, lakini wasanii pia wanatoka katika label ile kabla hata ya mwaka mmoja, na wengine mpaka wamepeleka kwenye polisi na kwenye kotini. Unahisi makosa ni ya nani au kwa nini inatokea hivyo?
Sijajua nini na happen huko, but kitu mimi najua hapa Kenya ama East Africa, hakuna msanii ako able kurun label. Kudeal na wasanii ni ngumu mazee. So as much as sijui nini imefanyika kwa hiyo lebo yake, but hakuna mtu anaweza hakuna period mwenye anaweza run label na wasanii atuseme hao wasanii watano ni wangu na mimi ndo na run, najua time wanatoa ngoma nini. Hatujafika hizo level, na kudeal na wasanii ni stress. Kudeal na wasanii tu ati wewe uko studio unafaa ufanye rehearsal, unafaa ukuwe hii interview na umlipi juu msanii mimi kuna hata wasanii wawili niwachukua hapa kwa street kwa Cypher, peleka studio nikawa record, peleka ngoma juu mi mixing na mastering yote inafanyika Ulaya, nikatuma huko, ngoma zimerudi, nataka kushoot video, namwambia sasa tunataka kushoot video. Msanii hapatikani kwa simu, Unaona? Na ni hii kitu unafanya yote na pesa yako, si hajatoa hata shilingi. Hapatikani kwa simu ama anaanza ati mimi sasa inafaa mnilipe. Wewe tunakulipa wana, hakuna mtu anakujua, hakuna ngoma yako imetoka kwa redio, we ni nani tunakulipa? Nakulipa aje na wewe ndio unafaa unilipe? Unaona? So kudeal na wasanii kwanza hawa chipukizi ni ngumu, ni ngumu. I think wasanii inafaa wasikie story zote, inafaa wasikie side ya Bahati na wasikie side ya msanii. Juu pia unaweza pata labda Bahati pia labda amekosa mali, but Kenya najua personally kuwa kurun wasanii ni ngumu, ni stress.
Bwana bro, tunataka tusonge mbele tukimalizia kwa sababu ya muda pia. Hapa mimi na maswali ya yes no yes no, yani hakuna cha kuelezea. Yaani unasema yes au no. Unanielewa eh? Haya. Eti unaomba sana pesa ya kufanya video zako.
I know.
Eti unaandikiwa sana nyimbo zako.
I know.
Unapenda sana wasichana weupe.
Weupe, yeah, napenda sana wote bana.
Unaoganga mara moja kwa wiki.
Ai zizo.
Eti una pesa nyingi mno.
Azi sina do.
Unakubali kusainiwa Blue Ink Studios na KHALIGRAPH.
Haiwezi. Mimi siwezi sainiwa hata na Universal.
Hauwezi kuomba kolabo.
Siwezi. Naweza. Nimeomba collab nani nimeomba collab juzi. Sitaki kusema kwa zako kwa album. So but kuna wasanii yenye mimi na respect, yenye nasema huyu akija kwa album yangu atafanya hii. So but I think hiyo ndo the first time actually nimeomba collab. But ni album.
Tukimalizia sasa kwa sababu ya muda, maneno yako ya mwisho kwa Watanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ukianza na OCTOPIZZO Foundation.
Kenye naweza ambia wasanii jo, wasanii waanze kuembrace culture sana. Na feel wasanii kama wasanii wa East Africa tunapotea. Unaona, si wote tunataka kuwa wasee wa Ulaya, si wote tunataka kufanya vitu zingine zenye si zetu. Tuko na culture yenye ni rich sana in music, especially Kenya. Kenya yani hata sukus, hizi ngoma sijui kama unajua ngoma inaitwa sukus, ukido history ya music, sukus ilianzia huku. Ilikuwa ngoma fulani, gita fulani ya Kiluya. Ni culture, unaona? Hizi ngoma zote tunafanya saa hii, hakuna ngoma mpya chini ya jua. Ni vitu watu walifanya kitambo, but sasa saa hii juu hatutaki kuembrace yetu, sisi tunataka kufanya kitu itaonekana kwa TV, hatujui umeona mtu wa Ulaya amefanya kitu fulani, wewe unaanza kufanya. Hiyo ndio nimeona wasanii wengi wakifanya hii East Africa, ni wanatry sana kufanya vitu za Ulaya. Mbona usifanye kitu ya Kiafrika huko Ulaya? Unaona, mimi kuna mtu aliniuliza juzi ati hey, mazee siku hizi naona una shoot tu video huko nje au shoot video Kenya nini. Nikamwambia video zote sita shoot Kibera juu sasa hiyo inaonyesha nini vijana wa Kibera? Ati hapa tu ndo tunaweza kuwa. Inafoonyesha kijana wa Kibera unaweza enda Beverly Hills na uonge Sheng na upige ngoma ya Sheng huko na wakutambue. History ati hapa tu tunafurahisha watu hapa haifurahishi. Lazima tupeleke culture huko. So unaona ngoma kama Wakeridho, nilichagua hiyo jina Wakeridho juu ni lugha yetu. Ningechagua jina ingine. Ngoma kama Banko Tuch, hizo ni culture, ni culture na try kuuza. Unaona, culture yetu ni so rich, kenye tutaanza kuuza culture East Africa itakuwa, unaona Nigeria mali wanatupigia, wanauza culture. Hakuna msanii wa Nigeria mwenye ni mkubwa kwa Wizkid, Davido, Burna Boy mwenye anaimba kujaribu kukua mtu wa Ulaya. Hapo ndo tunapotea. Si wote tunajaribu kukua watu wa Ulaya na tuko na culture hapa yenye tunaweza uza na inunuliwe huko nje vibaya sana.
Hatari. Umesikia Weza Music, label ambayo inafanya kazi na Magix Enga?
Sijasikia.
Weza Music ni watu ambao wanafanya video, wanakufanyia video hatari, wanakufanyia audio safi sana. Na pia tumeona wamemsign msanii fulani juzi anaitwa Kartel, msanii ambaye sijui kama umesikia nyimbo ya msanii.
Cartel.
Anaimba kama Vybz Kartel yani kabisa yani, Weza Music.
Sijasikia bado.
Ina maana usikizi nyimbo za Kenya labda au labda hujapata muda.
Mi ngoma kama haijanifikia hiyo bado haijafika. Ngoma nifikie, mi sitafuti ngoma bana.
Hatari, hatari, hatari.
Yeah.
Ukiacha maswali ambayo nimekuuliza ya mwisho ya yes no, maswali mengine mawili ambayo unakumbuka.
Nakumbuka kama nina madoo nyingi na kama napenda wareshi weupe.
Hatari, hatari, hatari. E bana, hapa tumechill na msanii OCTOPIZZO ambaye ametupa muda wake mwingi sana, yani msanii mhumble sana yani katika media, lakini pia ana urafiki, anajibu maswali kama watazamaji mnapenda kusikia. Lakini pia tuko sehemu fulani hapa inaitwa County to County Grill Choma Grill and Restaurant iko sehemu moja ya Westlands, Nairobi, Kenya. Sehemu moja ambayo ukija yani utafurahi sana, utaenjoy, wanachoma, wana pombe za kila aina. Yani utafurahi sana. Lakini pia niwashukuru sana Weza Music, Magix Enga Empire, hao ndio watu ambao wanatu provide na equipment za video. Katika interview kama unavyoona, equipment zote zimeletwa na Weza Music na Magix Enga Empire hapa nchini Kenya. Ni watu ambao wanafanya video kali, wanyama wa video za Kenya na audio pia. Shukran sana IC. Ukitaka kujiburudisha, njoo County to County Choma Grill, Westlands, Nairobi, Kenya. Asante bro. Kwa sawa?